Kupitia somo hili sikuweza kutambua inamaanisha sadaka gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila katika kutafakari nilikuja kusoma na kuangalia hadithi ya mama mjane aliyetoa nusu ya pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mjane aliyetoa nusu ya pesa katika sanduku lile la hazina. Alafu Yesu akasema huyu mama ametoa sadaka kubwa kuliko ya wale wote matajiri waliotoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama alitoa pesa kubwa kuliko hawa wote matajiri waliotoa pesa nyingi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha ukisoma vizuri, na nilipotafakari nilikuja kugundua kwamba hawa matajiri walikuwa wakitoa pesa ambazo zingine walikuwa wakitoa zaidi ya uwezo wao, ili tu wajulikane na watu kuwa wao ni matajiri. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na ndivyo ilivyo, watu wengi wanatoa sana mihili yao kuonekana kwa watu, na hata kwa kutoa watu wanakuwa wanashindishana. Si tunaliona hata kwenye makanisa. Kipindi cha harambee, mchungaji asimame hapa, tunataka tumchangize mtu fulani. Utakuta watu fulani ametoa ngapi? 5,000. Fulani atoe 5,000, mimi ndo nitoe 500. Na mimi 5,000. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ina maana sababu ya yule mwingine anakwenda kutoa 5,000 ambayo hana nayo ni kwa sababu gani? Aliona fulani ametoa za zaidi. Kwa hiyo na yeye ili aonekane na watu kuwa ana pesa, lazima afanye nini? Aseme pesa kubwa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mwili kama sadaka ndio somo letu. Tunatoa miili yetu ili tuonekane na watu, lakini hatutoi miili yetu ili tuonekane kwa Mungu. Na ndiyo maana watu wengi hata katika kutoa sadaka, hata katika kufanya huduma ya kumwimbia Mungu, hata katika kufanya huduma hii ya mahubiri, hata kufanya huduma yoyote ile kanisani, wengi kwa sasa hivi au katika ulimwengu wa leo wanafanya kwa ajili waonekane na watu, ila hawafanyi kwa sababu wajulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama alitoa mwili wake. Sijui kama mnaelewa hili. Alitoa mwili wake kadri ya vile alivyo. Yaani alitoa sadaka kutokana na kile alicho nacho. Hakuweza kuangalia kuwa mimi nina kidogo na pale wale wanaopita pita kutoa sadaka pale ni matajiri na mimi sina pesa za kutoshelea. Akakuja na tubichele twake akadumbukiza na yeye kwenye kikopo cha manoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitambua moyoni mwa yule mama mna nini. Yesu hakujua, kwani Yesu alikuwa anaangalia kila mtu anatoa nini mle? Ila sababu ya Yesu kusema kwamba huyu mama alitoa kikubwa zaidi ni kwa sababu alijua moyo wake wa yule mama ulitoa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakuangalia yule mama alienda kama hakuangalia kama alikuwa na noti ngapi. Kwa maana tunapokuja kutoa sadaka hapa, hatuangalii mtu alipeleka nini kwenye mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mchungaji unachunguliaka yule alitoa ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata Yesu hivyo hivyo hakukuwa anaangalia yule anakwenda kutoa nini au yule ametoa ngapi, ila alikuwa anachunguza moyo wa mtu, maana yeye alitujua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Anajua kila mtu anavyotembea, anajua mtu kabla ya kutamka neno, anakujua unataka useme nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ukuwa unajua hili, Yesu anakujua unapokuwa unatafakari, yani ile kutafakari tu, yani unafikiria nitafanya kitu fulani, nitasema kitu fulani, tayari yeye amekwisha kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua utembeavyo, ulalavyo, yani kila kitu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hiyo ukiangalia vizuri, Yesu alichunguza mwili wa huyu mama, rohoni mwake kunatoka nini? Na ndiyo maana alisema huyu mama alitoa kikubwa kuliko hawa matajiri wote. Yaani huyu mama alitoa mwili wake kwa kile alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuame huko, twende kwenye sadaka ya Abeli na Kaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Atusomee mtu aliye na utayari, naweza katusomea Mwanzo 4:1 hadi 16, lakini hatutasoma yote maana ni ndefu. Mwanzo 4 1 hadi 16. Nitakwambia wapi pa kuishia. Tuendelee tu kusoma maana ni ndefu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Mwanzo 4 kuanzia mstari wake wa kwanza. Neno la Bwana nasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. 2. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa nyama wake na sehemu zilizonona za nyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. 5. Mbali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akadhabika sana, uso wake akakunjamana. 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali. Usipotenda wema, dhambi iko inakuotea mlangoni, naye inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utajisomea mpaka 16, hata mpaka 16 utaweza kuelewa nini kinaendelea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma kwenye Agano la Kale kuhusu historia ya Kaini na Abeli. Kwenye Agano Jipya, kwenye kitabu kile cha Marko 12:41 hadi 44, ndio pale kuna historia ya yule mama aliyekwenda kutoa sadaka ile sadaka ndogo ambayo Bwana alisema kwamba ni kubwa kuliko ya wale matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia vizuri kwa Agano la Kale kuhusu Kaini na Abeli na Agano Jipya kuhusu yule mama mjane, Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka hizi zilitolewa kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kipindi zinatolewa kimya kimya, zinatolewa Yesu hayupo sirtere. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anapewa tu. Amen. Hivi tunavyotoa sadaka hapa tunamwona Yesu? Lakini tunasema tuko naye hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tuko naye hapa, lakini hatumuoni. Lakini tunatoa sadaka, tunasema tunamtolea nani? Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo walivyofanya hawa ndugu. Lakini ukiangalia sasa vizuri na kutafakari, Mungu alisoma taarifa ya sadaka zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Moyoni mwao. Haleluya. Sadaka zao zilisomwa mioyoni mwao. Kaini hakutoa sadaka mbaya, ilikuwa ni nzuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alitoa kile alicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikilizane. Sadaka ya Kaini ilikuwa ya mazao kwa sababu yeye alikuwa ni mkulima. Sadaka ya Abeli ilikuwa ni mnyama kwa sababu yeye alikuwa mchunga wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya matajiri, walitoa pesa nyingi na manoti mengi kwa sababu wao walikuwa ni matajiri. Na yule mama mjane hakukuwa, labda hakukuwa na kazi, ndio maana alitoa kile alichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu alikuwa anaangalia moyo wa mtu anayetoa. Ina maana unapokuja kutoa sadaka hapa, lakini unakuja nilitoa za mingi leo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yaani kuna mtu anakuja, amekuja huko amefunga mkono, analeta kama ni ka $20 kake, anakuja nako hapa mbele, anatoa hapa, afu tena akirudi pale, nilitoa hela za mingi leo. Hivi nitaenda kufanya nini sasa kwa nyumba? Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa nilikuwa napanga zangu niende kununua. Yaani sadaka aliyoitolea hapa, anaanza tena kukumbuka alikuwa anapanga afanye hivi, alikuwa anapanga afanye hivi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Somo letu linasema mwili kama sadaka. Yesu alitafakari, aliangalia hawa watu, huyu anayekuja kunitolea sijui maboga, sijui malimao, sijui manini, moyo wake ukoje? Je, anatoa kwa moyo au anatoa tu ili aonekane na watu wametoa? Maana wengine kukaa huko bila kusimama hapa kuja kutoa sadaka, wanaona labda wao sio Wakristo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Pita hapa mbele kama moyo wako umekuruhusu kutoa sadaka. Usipite hapa mbele kuja kutoa sadaka kwa sababu umeona wengine wamepita kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasemaka sadaka tunayoitoa hapa si kubwa kwa kuweza kumlipa Mungu. Kuna storia tulisoma kwenye mitandao ya Facebook, sijui kama mchungaji ulisoma, ya yule kijana alikuwa anaomba wamrudishie hela zote za sehemu ya 10 aliyokuwa anaitoa, maana ameona kwamba ali give up na kwenda mbinguni, aliona kwamba mbinguni hataenda tena. Hamkuisoma hiyo story kwenye Facebook? Kuna kijana ali give up. Eti mimi naona kwamba mbinguni sitaenda tena. Kwa hiyo mchungaji, nirudishie pesa zangu zote ambazo nilikuwa nazitoa kanisani. Nigeria huko. Mzee mchungaji sasa anza piga hiyo mahesabu ya kurudishiana pesa. Amechoka, sitaenda mbinguni. Alisema sitaenda tena mbinguni, mimi naona mbinguni sitaenda. Kwa hiyo mchungaji, mimi nilikuwa natoa sadaka yangu kwa sababu niende mbinguni. Ina maana yeye alikuwa ananunua mbingu kwa kutoa sadaka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni Kaini. Yaani yeye alifikiri kwamba akitoa sadaka, yani akitoa mambo mengi, yani vyakula vyote, yani hata angetoa tunda moja tu na moyo wake umeridhia kutoa kila anachokitoa, angepokelewa mbele za Mungu. Angetoa tunda moja tu. Lakini alifikiri labda alichopeleka yale yote matunda ya shambani kwake, kama ilikuwa ni apple, kama ilikuwa ni ma orange nini, vile vyote alivyokusanya akapeleka, akafikiri labda ndo atafanya nini, atapokelewa kiurahisi. Na ndivyo watu wengi wanavyofanya. Watu wengi wanafikiri kutoa sadaka ni kununua mbingu. Mbingu hainunuliwi kwa kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasema mwache kutoa sadaka. Labda kwa wale ambao wanatoa sadaka kwa sababu ya kwenda mbinguni. Ili kesho mje mtudai eti tuwarudishie pesa zenu. Baada ya kuona umekawia kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Itoeni mihili yenu kama sadaka takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji, ndio maana anasema Mungu hana haja ya pesa zako.
Mungu ana haja ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujitoe wewe kuwa sadaka mbele za Mungu. Mambo mengine ya pesa ni baadaye. Wewe mtu kwanza ujitoe. Ibadani unaenda au unaenda ibadani kwa sababu ibada imesema kwamba ewa twende kanisani. Kuna wengine wanaamushwa tutende kanisani, ndo anaenda kanisani, lakini anaenda kanisani hakukuwa na moyo wa kwenda kanisani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wengine wanasukumwa tu, wengine wanakuja kanisani ili wazikwe na kanisa. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hawaendi kanisani kwa sababu ya kumtafuta Mungu au kwa sababu ya kutafuta uso wa Mungu. Wengine wanaenda kanisani ili na mimi nizikwe na kanisa nikifa. Na wengine wanapokuwa kipindi cha magonjwa, wametawaliwa sasa na magonjwa, wanaangalia ndugu ng'ambo na ng'ambo wamewatenga, ndo pale wanaanza sasa kukumbuka kanisa inakuwaga. Kipindi tunawatembelea na kuwaambia kwamba ene twende kwa kanisa, twende tukafanya ibada, tutafute uso wa Mungu. Wanaona kwamba sisi ni wajinga. Bwana Yesu aturumie sana. Tunakutana na mengi, unakwenda kushauri mtu anakwambia, unamwambia mtu, bwana, wewe kwa nini hizi siku hauendi kanisani? Ye, inena imabe ni mu kanisa. Ki? Bwana Yesu aturumie sana. Waima becho mu kanisa uwi. Bwana Yesu aturumie sana. Yaani anachukua matendo ya mtu fulani, eti fulani alifanyaga hivi. Sijui kama kuna mtu anaingiaga kanisani, kama ni mchungaji, kama ni nani, kama alifanya umalaya wake huko, afu sasa yeye picha anayoichukua ni ya yule mchungaji aliyemsikia kuna mchungaji fulani alikuwa anafanya hivi na yeye ni mchungaji. Sasa na mimi niende kanisani kufanya nini? Si ni afadhali nikuwe kama tu yule mchungaji. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunatoa miili yetu sio kwa wadada tu, na kwa wakaka na wababa na wamama. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunatoa miili yetu ambayo ni hekalu takatifu la Mungu, tunaitoa kuwa hekalu la wanani? La wavulana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Miili yetu au miili yenu imekuwa hekalu la wavulana na wasichana. Tumeshindwa kujua kwamba tunapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tunapokwenda kwenye masuala ya uasherati na uzinzi, tumekwisha kuharibu nafasi au nyumba ya Mungu, mahali patakatifu. Yesu hakai mahali pachafu, anakuja kukaa mahali patakatifu. Unapokwenda tu kinyume na kile ambacho yeye anakitaka kwako, tayari umetoa uwepo wake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, ukinikataa mimi, nami nitakukataa mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Bwana Yesu asifiwe. Ukinikataa mimi, si unapokwenda kuchukua maswala, unatoka kwenye maswala ya kumheshimu Mungu au kutii Mungu, unajiingiza kwenye maswala ya uasherati, maswala ya wizi, maswala mengine. Huku unakwenda kukaa pembeni, yani umejitoa kwa Yesu, umemkana Yesu, na yeye amesema kwamba ufikapo kule mbinguni na yeye atakukana, atasema sikujui. Utasema nilikuwa mchungaji, atasema sikujui. Ni wimbo ambao mliuimba hapa. Bamanga ibatenda ni vile mapi. Lakini Yesu atasema nini? Sikujui. Pamoja na uchungaji wako, pamoja na uimbaji wako, pamoja na uaskofu wako, pamoja na uinjilisti wako, sikujui. Tena anasema, anasisitiza, mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika nitakukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usifikiri labda malaika utawakuta wale ambao tunawafikiriaga wale wanaiti weupe wa kuvaa kanzu nyeupe. Ndugu yangu, watakatifu unaowadharau leo, wale ndo malaika ambao utawakuta kule, maana utakuwa unawaangalia labda wao ndo watatetea, eti huyo alikuwa kama mchungaji wetu. Unaambiwa Yesu atakukana hata mbele ya ule mchungaji wako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule hakuna eti na kujua. Haleluya. Hata kama ulikuwa ni mke wa mchungaji na mchungaji anapoingia mbingu, sio kwamba mke wa mchungaji naye ndo ataingia mbingu. Never. Kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Kwa hiyo usishangae kule unafika kule mchungaji kule ndo amevaa kanzu nyeupe, na wewe mke wa mchungaji unafika kule unaanza kuangalia, mme wangu, mbona mimi na wewe hivi? Mbona tulikuwa tunaenda kuombeana kwa hospitali tukiwa pamoja? Yesu atakwambia namjua huyu, wewe sikujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie na hili na kwenda kumaliza. Tukiangalia mwili una mambo mawili ambayo yanauletea ugumu mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Fujo iko nyingi kwa watoto. Kuna maumivu na mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni mitego ambayo wengi wanaumia na kupotea kabisa kiroho kwa sababu ya maumivu na mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia vizuri, watu wengi wanatoka kwenye imani kwa sababu ya mateso ya dunia hii. Wengi wanatoka kwenye imani. Wengi wanatoka kwenye imani kwa sababu ya maumivu, kuumizwa na watu fulani. Wengi wanatoka kwenye imani. Wengi wanamwacha Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo isiwe sababu ya wewe kuacha kumshukuru Mungu au kumtukuza Mungu. Inafikia hatua mtu kwa sababu ya maumivu aliyoyapata anaacha hata kwenda ibadani, anaamua kufanya mambo maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimesema hii? Kwa sababu ngoja nichukue mfano, kuna movie tulikuwa tunaiangalia. Hiyo movie ilikuwa na storia ya binti fulani aliyefanyiwa ubakaji. Ila baada ya kufanyiwa ubakaji akachukua yale maumivu kwa kulipiza kisasi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Akachukua sasa mwili wake kuliko kutoa kuwa dhabihu mbele za Mungu, awasamehe wale waliomfanyia ubaya na aendelee kumtukuza Mungu. Yule binti sasa akachukua mwili wake ukawa dhabihu ya wanadamu. Akaanza sasa kutembea na wavulana wa kila mkoa alipokuwa anafika. Anaacha. Ina maana siku ile aliyotembea, aliyobakwa, alibaki na ukimwi. Baada ya kuona kwamba amebaki na ukimwi, akasema mimi natalipiza sasa kisasi. Kwa kuwachukia wanaume akaanza kutembea na wanaume wote wa mtaa. Ule mwili wake sasa kuliko kukabidhi kwa Mungu, yale maumivu akayachukua na kuyageuza kuwa adhabu kwa watu wengine. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwani kulikuwa suluhisho gani? Hivi ukienda kuua watu wengine unapata suluhisho gani? Kwanza waliokubaka hawakukuua ukabaki hai, si neema? Wengine wanafanya wakibakwa na wanawaumiza, wanabaki pale pale wanakufa ili kesi isiendelee. Sasa wewe wamekuacha huru. Kuliko sasa umshukuru Mungu na usimame kidete kwa kutetea imani yako, sasa ndo unaamua kulipiza kisasi. Utapata faida gani? Na sio hao tu, ni wengi wanalipiza visasi kwa sababu ya mateso na maumivu. Ameniuia mama yangu na mimi nitaua. Baada ya kuua utafaidika nini? Mama yako atarudi? Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuua mama yako atarudi? Ila umejiua, usifikiri kwamba umeua. Unapoua mtu ujue umejiua wewe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hii miili yetu ni sadaka mbele za Mungu. Ndio maana amesema itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo takatifu. Maana miili yetu ni takatifu mbele za Mungu, na inapotolewa mbele za Mungu imewekwa wakfu kuwa takatifu, maana ndiyo ibada inayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amemaanisha akasema kwamba ndiyo ibada yenu yenye maana mbele za Mungu, mwili wako kwanza. Kwa hiyo hata ukija hapa Unapiga limba, unaimba sana, unajazwa, lakini mwili wako hauko kwa Mungu, ni sawasawa na zero. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija hapa ukinena kwa lugha, hata ukisaidia wanani wamesema nijaposema kwa lugha za malaika na za wanadamu na za nini, lakini kama sina upendo ni bure. Mwili wako kama hauko zabihu mbele za Mungu, yote uyafanyayo ni bure. Tumalize sasa kusoma kitabu cha Warumi. Warumi pale pale 6:12-13. Warumi, aliye tayari anaweza akatusomea kwa haraka. Warumi 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Warumi 6:12.
Neno linasemaje?
Tunasoma Warumi 6:12 mpaka ngapi?
13.
Basi dhambi isitawale ndani ya
Basi.